Rafiki, lakini una mashaka. Sio ndio yale mashaka yako na hofu ndio inayonyamazisha lile dili. Upate hiyo hela, wala uitwe hiyo interview, wala upate promotion, na ule mwaliko uliopewa unakuwa cancelled kabisa, wala ile safari huwezi enda. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hofu na mashaka ulionayo. Jambo la tatu, tunza neno la Mungu, tunza neno la Kristo ndani yako. Biblia inatuambia neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu. Wewe neno gani, maneno yapi yanayokufyatuka yanakutoka? Mwanamke mwenzangu oye! Wanawake oye! Najua kuna mama amezaa kama mimi. Haleluya. Mimi ni mama watoto 9 sasa. Haleluya. Kama ni mama watoto 9, wa kwanza wana miaka 25. Sawa? Wa kwanza ana miaka 25. Watoto 9 hapa nimejumlisha wote, nina watoto 9 jumla. Haleluya. Sasa kama nina watoto 9, wa kwanza ana miaka 25. Sasa kama ana nani 25, jamani kwenye ulezi sinajuana, Mama Clara yuko wapi? Ni tunaongea. Ni kuanzia asubuhi. Ni wewe peleka chai, wewe kachukua ile, yani mpaka aende shule. Ukituhesabia mama uongo. Yaani saa ngapi baba nitakukumbuka? Saa ngapi hii timbwili watatu mpaka waende hiyo shule? Nishaongea sana, nishakasirika. Sasa hapo baba romantic utaipata wapi? Na tusamee tu mtatuvumilia kwa kweli. Maana huwezi. Haleluya. Amen. Sasa hiyo inawezekana baba anapokuangalia mume wako au kaka yako anaona huyu ana Mungu kweli. Mbona anagombana na watoto? Pale tunakuwa tayari cheo cha ulezi umenini? Kimeingia. Haleluya. Neno la Mungu kwa sababu lipo na Biblia inatuambia tusimpige mtoto mapigo. Hiyo hiyo asubuhi akijitoa ufahamu tunamrudishia nini? Ufahamu. Shule lazima aende. Amen. Sasa kwa nini nimekwambia neno la Mungu na likae sana ndani, neno la Kristo likae ndani yetu? Kwa sababu likikaa neno la Mungu ndani yetu, tutawaonya, tutawalea watoto kupitia neno la Mungu. Tutawaelekeza kupitia neno la Mungu. Tutawafundisha kupitia neno la Mungu. Na amesema mtoto ukimlea katika njia ya Bwana naye hataiacha mpaka nini?